What's up everybody? Today I've come with a tutorial of drawing Cristiano Ronaldo, so I'm here to show you step by step tutorial. Cha kwanza, hakikisha sketch yako iko sahihi. Then naanza kwa kublock background kwa kutumia unga wa graphite. Then nachukua charcoal soft na chola hapo kwenye t-shirt na hakikisha nimeblock kabisa, pamekuwa peusi kabisa. Nachukua unga wangu tena block sehemu nyeusi kwa ku shade. Na shade hivyo sehemu nyeusi kwenye eneo la koo hapo. Then naanza pia na kushade soft soft. Pia kwenye wakati wa kushade, cha kuzingatia kabisa shade kulingana na umbo. Kama paji la uso liko curved, shade hivyo hivyo curved. Kama shavu liko hivi, shade kulingana na hiyo hiyo direction. Mwanzoni wakati tunachora huwa picha kuiona ni kazi sana. Kwa mfano kama hapo unaweza kumuona Ronaldo anaonekana kama mzee. Then chukua penseli yako ya ufutio, anza kuchora hizo highlights za nywele. Umeona? Then ukishamaliza kuchora highlight, chukua tena na charcoal yako soft, then kuweka. Kwa sababu pale ulitanguliza unga, kwa hapo unakuwa unaweka sasa zile nywele ambazo ni ngumu ngumu. Pia na kwenye nyusi fanya hivyo hivyo. Kwenye macho pitisha charcoal yako soft. Soft, chora jicho vizuri, litaanza kuonekana kwa kuwa tayari ushaweka ile shade ya chini kule. Umeona? Kwa hiyo pole pole hakikisha paka unafuata. Ni step nzuri sana, japokuwa kila mtu anaona kuchora ni kazi, lakini ukifuata kwa steps utajua tu. Umeona? Kwa mfano kama hapo natumia blending, natumia brush kuchora kwenye maeneo ya pua. Ehe, safi. Hivyo hivyo pole pole paka picha inavyoonekana. Nadhani kama unaona picha ya kushoto na kulia zinaenda huku zinafanana, zinaenda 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 zinafanana. Vifaa ninavyopenda kutumia mimi, napenda kutumia charcoal pencil, napenda kutumia pencil eraser, lakini pia napenda kutumia brush ili nipate ile softness. Zamani nilikuwa natumia tissue lakini nilikuwa sipati ile softness, lakini sasa hivi baada ya kuanza kutumia brush, kama unavyoona picha kama hiyo, nadhani unaona imeshaanza kutulia. Then naanza kutumia ile pencil eraser kuweka highlights za ngozi. Hapa sasa kwenye kuweka ngozi, weka vidoti doti kwa kutumia penseli yako ya ufutio. Alafu chini hivyo vidoti chora kimstari chini yake. Utaona itakuwa kama ni kaupele kanaonekana kwa mbali. Japokuwa picha hizi ukiwa unazichora hasa hasa kwenye details unakuwa unaona kama picha yako imekosewa, lakini ukifuatilia in deep au ukasogea kwa mbali ama ukimaliza picha yote unaona hapa nimepatia.